Ya hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha nchini na tunaona kwamba zimeleta athari katika maeneo mengi hapa nchini. Mvua hizi ni mvua za msimu, lakini utaona kwamba zimekuwa zikinyesha kwa kiwango cha juu sana. Lakini katika utabiri ambao tuliutoa, tulionyesha kwamba tutakuwa na mvua za juu ya wastani, na ndivyo ilivyokuwa. Maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka yalikuwa na mvua zile za Oktoba, Novemba mpaka Disemba. Lakini kumekuwa na mvua za nje ya msimu ambazo zimenyesha mwezi Januari pamoja na Februari. Na maeneo yanayopata mvua mara moja kwa mwaka ambayo ni maeneo ya kati, maeneo ya kusini na maeneo ya magharibi mwa nchi, mvua zimeanza tangu mwezi Novemba kama jinsi zilivyotabiriwa, na maeneo haya yanaendelea kupata mvua. Lakini utaona kwamba katika maeneo yote haya yanayopata mvua mara moja kwa mwaka na yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, mvua zinaendelea kunyesha ambazo ni za kiwango cha juu ya wastani. Ni nini basi ambacho kimesababisha mvua hizi zinyeshe kwa kiwango hiki? Kubwa lililotokea ni mabadiliko ambayo yanaendelea kutokea katika bahari ya Hindi. Tuna joto ambalo liko juu ya wastani katika bahari ya Hindi. Kwa ajili ya uwepo wa joto hili ambalo liko juu ya wastani, linasababisha unyevunyevu kutoka katika bahari ya Hindi kuendelea kuvutwa kuelekea katika maeneo ya nchi yetu. Lakini kwa upande wa magharibi mwa nchi pia tuna unyevunyevu ambao unatoka misitu ya Kongo unakuja kuelekea maeneo ya magharibi mwa nchi. Kwa hiyo utaona kwamba katika maeneo yote haya mawili yanasababisha mvua hizi kuwa nyingi katika maeneo mengi ya nchi. Ushauri ambao tunataka kuutoa sasa kwa wananchi ni kwamba ni vizuri wakaendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa ambazo tunazitoa kila siku, wafuatilie tahadhari ambazo tunazitoa mara kwa mara katika taarifa zetu tunazozitoa, na waweze kuchukua hatua stahiki, hasa ukizingatia kwamba mvua imenyesha kwa kipindi kirefu, kwa hiyo ardhi imejaa maji. Ina maana kwamba kiwango kidogo tu cha mvua kinaweza kikaleta athari, kwa sababu maji yale sasa yanaendelea kutwama, hayawezi kuzama ardhini. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari. Na kwa ujumla mvua hizi ambazo tunaziona zinaendelea kunyesha, hizi za masika, zitaendelea mpaka mwezi wa 5, na tunatarajia kutakuwa na ongezeko la mvua kwenye mwezi wa 4. Sasa ni vizuri tahadhari ziendelee kuchukuliwa na wananchi waendelee kufuatilia taarifa tunazozitoa. Ila kwa maeneo ya kati na maeneo ya magharibi na maeneo ya kusini mwa nchi ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka, tunatarajia kwamba mvua hizi zitaisha mwezi wa 4.